Zamani sana palikuwa na kijiji kimoja kinachoitwa Mlango wa Taabu, kilichozungukwa na msitu mkubwa wenye wanyama wa kila aina. Wanakijiji walikuwa waoga sana kuingia msituni kwa sababu walikuwa wameambiwa kuna simba mkubwa na mkali sana aliyewahi kumeza ng'ombe 12 kwa usiku mmoja. Hakuna aliyewahi kumuona simba huyo, lakini sauti yake ya kunguruma ilikuwa ikisikika kila siku usiku wa giza totoro. Wanyama waliokuwa wakiishi jirani na kijiji hicho kama vile pofu, pundamilia na nyati walihamia mbali. Kilichosalia msituni ni kimya kizito, vishindo vya ajabu na sauti ya simba aliyekuwa hajawahi kuonekana kabisa. Lakini ndani ya kijiji hicho aliishi mnyama mmoja aliyekuwa tofauti sana, ambaye ni sungura Mjanja, aliyejulikana kwa hila, akili na ujasiri. Alipoona kijiji kimejaa uoga na kila mtu anazungumza kuhusu simba huyo wa ajabu, alianza kushuku jambo na kusema, "Simba yeyote mwenye njaa sana lazima aonekane angalau mara moja. Mbona huyu hatumuoni?" Aliuliza kwa sauti siku moja sokoni. Kisha wanyama wengine walimkemea, "Shh, utauliwa." Lakini sungura hakutishika. Alipanga kuingia msituni kupeleleza kwa macho yake ajionee. Sungura alianza safari usiku akiwa na tochi, kifagio cha majani na kamba. Alipofika katikati ya msitu karibu na mti mkubwa wa miujiza, alisikia kunguruma kwa simba. Lakini kulikuwa na jambo la kushangaza. Sauti hiyo ilitokea mara ile ile kila baada ya dakika 5, kwa sauti ile ile kabisa. Kisha sungura aliyakaribia majani aliyokuwa akitikisika na akisikia kitu kikibofya, kisha sauti ikisema. Sungura alijificha, akaangalia kwa makini na hapo aliona kitu cha kushangaza. Kulikuwa na sanamu la simba iliyotengenezwa kwa mbao na ngozi ya ng'ombe. Sanamu iliyoegeshwa juu ya magurudumu na kipaza sauti kilichokuwa kikirudia kunguruma kutoka kwa redio ya betri. Sungura alisema, "Hii sasa sio simba, hii ni chombo cha kudanganya." Sungura alicheka. Kisha sungura alimfuatilia aliyekuwa akiendesha mtego huo na baadaye kumshtukia mnyama huyo ambaye ni mbweha, mnyama mwerevu lakini muovu, aliyekuwa akiwatisha wanakijiji kwa sauti ya simba ili watu waache kuingia msituni. Kisha na yeye achukue kila chakula, asali na mizizi ya thamani kwa siri kwenye msitu huo. Sungura alirudi kijijini na kuwaita wanyama wachache aliokuwa akiwaamini, ambaye ni fisi mdogo aliyeacha wizi, kinyonga mwenye maarifa ya kupotea haraka na bundi mwenye macho ya usiku. Akawaeleza mpango wake wa kumfunua simba bandia mbele ya wanakijiji. Siku iliyofuata walimpeleka mzee wa kijiji msituni, wakidai kuwa mti wa matunda ya ajabu umestawi karibu na pango la simba. Wakati huo huo, sungura na wenzake walifunga redio, wakatoa magurudumu na kuweka waya wa kujifunga miguu. Walipofika, mbweha alipojaribu kuwasha kunguruma, redio ikaripuka na simba bandia akaporomoka chini kama gunia la viazi. Wanakijiji walishangaa sana, wengine walizimia kwa mshangao. Kisha sungura akasema, "Huu ndo ule simba wa kutisha." Mnyama mmoja alilia sana. Mbweha alijaribu kukimbia, lakini kinyonga alimfunga kwa mkia wake na sungura akamfunika kwa majani ya miiba. Baada ya siku ile, kijiji cha Mlango wa Taabu kikaitwa Mlango wa Ujasiri. Wanakijiji walijifunza kutoamini uvumi pasipo ushahidi, na sungura alichaguliwa kuwa mshauri mkuu wa kijiji na akaanzisha shule ya akili, hila na ujasiri. Kisha mbweha alipelekwa mbele ya baraza la wanyama na akalazimishwa kufyeka msitu kwa miaka 5 bila kulipwa. Kinyonga alipewa kazi ya upelelezi na fisi mdogo alianzisha duka la kuuza mizizi halali. Mpaka hapa tumejifunza, usiishi kwa hofu ya uvumi usio na ukweli. Ukweli huwa haujifichi milele, hujifunga kwa akili, ujasiri na ushirikiano. Usitawale watu kwa hila, kwa sababu hila nayo huwa na mwisho. Sungura baada ya kufichua hila ya simba bandia akawa shujaa wa kijiji cha Mlango wa Ujasiri. Lakini alikataa kuwa mfalme au kutawala. Badala yake aliamua kuanzisha baraza la wanyama, serikali ya usawa kwa kila mnyama, mdogo kwa mkubwa, wa porini na wa kijijini. Alichagua wanyama waaminifu 12 akiwemo Bundi, waziri wa hekima na mafunzo; Kinyonga, waziri wa upelelezi; Fisi mdogo, waziri wa biashara na ajira; Kobe, waziri wa haki na uvumilivu; Swala, waziri wa michezo; Paka, waziri wa afya na usafi. Serikali hii iliitwa Ujamaa wa Wanyama wa Huru na iliwalinda wote msituni na kijijini, hata wadudu kama siafu na nyuki wasidhulumiwe. Lakini penye jua jingi, mvua nayo huja. Furaha ya amani haikudumu sana. Siku moja, kijiji kilishtuka kwa kishindo kikubwa kutoka msituni wa mbali. Miti ilikatika katika, ndege wakapaa ovyo na udongo ulitetemeka. Kulikuwa na harufu nzito ya nyama, manyoya na damu. Kisha sauti nzito ilisikika.
Kwa muda wote huu mlifikiri simba wa kweli hawezi kuwepo.
Sauti ilisikika nzito na ya kutisha. Simba halisi alikuwa amerudi kutoka porini ya mbali ya milima ya giza. Alikuwa mzee mwenye makovu usoni, nywele nyingi zilizosimama kama miali ya moto na meno yaliyong'aa kama silaha. Alikasirika aliposikia kuwa sanamu ya simba iliyowahi kuitawala hifadhi yake bila heshima. Alitaka kulipiza kisasi kwa kila aliyemcheka simba bandia. Wanyama alikimbia kila upande. Serikali ya wanyama ikaitishwa haraka. Sungura hakupoteza muda, alipeleka Bundi kwa tai mkubwa wa kisiwa cha mawingu kuomba msaada wa angani. Kinyonga alipelekwa kujua simba huyo anaishi wapi, anapenda nini, anaogopa nini. Fisi mdogo alikusanya silaha za kawaida, majani ya upofu, mipira ya miba na mizinga ya asali kali. Baada ya siku 3, Kinyonga alirudi na habari za kushangaza. Simba huyo anaogopa kitu kimoja tu, ambayo ni sauti yake mwenyewe. Na hii ilitokana na alipoumia akiwa mdogo. Aliwahi kunguruma mbele ya mwamba na mwangwi wake ulimchanganya hadi akazimia kwa siku 2. Sungura alitabasamu kusikia hivyo, kisha alisema, basi turudishe hila ya zamani, lakini safari hii kwa mnyama halisi. Katika usiku wa giza kuu, wanyama walimpeleka simba huyo hadi mwamba mkubwa uitwao Mwamba wa Majibu. Bundi alikuwa juu ya mti akisimamia vifaa vya kupaza sauti. Sungura alijifanya kiongozi wa wanyama waliotaka kujisalimisha. Akamkaribia simba huku akiwa ameficha kipaza sauti kifuani. Alipoanza kuzungumza, alijua simba alikuwa karibu kunguruma. Ndipo alivyoinua ishara na Bundi akarusha sauti ya kunguruma mara 3 kwa sauti ya simba mwenyewe. Sauti hizo zilijirudia tena na tena kama mwangwi wa ajabu. Simba alitazama huku na kule, kisha akasema,
Ni nani mwingine anayenguruma kama mimi? Mimi ni mfalme pekee.
Ngurumo zikazidi, mizinga ya nyuki ikaanza kurushwa, nyasi za upofu zikasambazwa na simba akaanza kukimbia kama kichaa. Akatumbukia kwenye korongo kubwa lililokuwa limeandaliwa kwa majani ya miamba. Akazimia kwa siku 2, kisha akaamshwa na maneno ya sungura. Simba, hatukupigana na wewe kwa silaha, bali kwa akili. Unaweza kuishi nasi kwa amani au uende zako. Kwa aibu, simba aliomba msamaha na kuahidi kutowadhuru tena. Alibaki pale pale akifundisha watoto wake somo la unyenyekevu na busara. Kijiji kilianza kustawi zaidi. Watoto wa mbweha walifundishwa tabia njema. Sungura alianzisha chuo cha akili, siasa na hila nzuri. Wanyama wa porini walijiunga na baraza kwa heshima, na miongoni mwa majina ya mtaa kulikuwepo mitaa kama barabara ya ujasiri wa sungura, soko la simba aliyejifunza na bustani ya bundi mwerevu. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa mtu wa kweli si yule anayepiga kelele, bali anayefanya kwa busara. Uongo unaweza kutisha wengi kwa muda, lakini hauwezi kushinda ukweli. Mwamba wa kunguruma si wa simba tu, hata sauti ya wanyonge ina nguvu inapounganishwa. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.